Asante sana mpenzi wangu. Yaani kiukweli umenifurahisha sana leo.
Asante ya nini sasa? Na wakati hata nusu ya safari yetu bado hatujafika. Kiukweli umenifurahisha sana mume wangu. Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha hivi, acha leo nikupe raha. Na tukimaliza hapa naenda kukupikia chakula kitamu.
Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana kwangu. Unajua hizi raha mimi nimezimisi muda mrefu sana, nilikuwa sizipati. Ila leo sina budi tu kukupata. Asante zaidi hata mara 100 kwa sababu umenifurahisha sana. Nimeenjoy kwa kweli.
Enjoy mume wangu kipenzi. Na leo fidia siku zote hizo ambazo ulikuwa unakosa amani.
Sawa. Na vipi sasa kuhusu mfanyakazi? Na yeye tumfukuze arudi kijijini ama vipi? Kwa sababu mimi sasa hivi nakusikiliza wewe tu, utakachoniambia mimi nafanya.
Mimi naona tumwache kwa sababu pia hata hali yake bado sio nzuri. Ila na akizingua tunamfukuza.
Basi sawa.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Samahani dada. Mambo mrembo.
We kaka, samahani sana. Hunijui sikujui. Naomba tuheshimiane. Naomba uachane na maisha yangu. Sitaki usumbufu.
Samahani dada. Naomba unipe hata dakika 5 tu unisikilize kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Sina muda wa kupotezea muda wako na wala sina muda wa kusumbua.
Sina muda mchafu wa kuendelea kusimama kukusikiliza wewe. Halafu hii tabia ya kuendelea kunisimamisha njiani kila unaponiona, iwe mwanzo leo na mwisho leo.
Yaani kama ungejua maneno yako jinsi yanavyoumiza moyo wangu basi usingeongea hivyo. Unajua ni siku ngapi nahangaika hapa mtaani kwenu ili mradi tu nikuone, nikueleze kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Naomba unipe muda mchache unisikilize kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Naamini hutojutia kabisa kusikia hiki ambacho ninachokiongea.
Afu kaka nakujua sana wewe. Nishakuwa na dada Happy, sio mara moja wala sio mara mbili. Na ukiendelea kunisumbua, nitaenda kumwambia kila kitu.
Kumbe chura mwenyewe ndo huyu. Mbona mzuri sana. Yaani huyu hata kama nikimbaka nitafaidi sana hapa.
Oya we. Naona sasa hivi wanangu mnaniletea serenge hadi mimi yani, au sio? Mnaniletea unyamwea yani, au sio? Yaani sasa hivi haijulikani yani, wote tumekuwa yani kama kambale tu. Au sio? Baba ndevu, mtoto ndevu. Oya, wanangu shamba mlioleta nyie sio ujue. Alafu nataka nijue dakika za mwisho nani ambaye kapitia mali yangu alafu kaichukua.
Oa nyie, msiniletee pigo kama hizo juu wanangu.
Bado kuelewi kijungu vipi?
Kubabako nyamaza wewe. Mimi naongelea kuhusu mali yangu afu dakika za mwisho unakuja kuniambia unielewe, unielewi nini sasa? Oa, mimi mwanangu nishafanya mazingira yangu kila kitu, nimeforce, nimefanya kila kitu mwanangu. Alafu dakika za mwisho nimemaliza, mtoto kaondoka nini? Ile naweka juu tu hivi mwanangu nasherehekea, mtu kapita nacho kimkoba kama krishi hivi. Alafu anakimbia mwanangu, dakika za mwisho anakuwa kama vile kafunga matairi miguuni. Oa, mimi mwanangu shamba mlioleta nyinyi sio. Dakika za mwisho mimi nataka nijue nani kachukua mali yangu afu maskani pata kwa pakaliki hapa ujue.
Oa kijungu vipi, mbona tukuelewi? Sisi wenyewe tumekaa kitambo, hakuna hata aliyetoka hapa toka tumestay hapa kitambo sana tu, mbona tukuelewi?
Oa. Kwa wanangu nyinyi mnataka kusema kwamba nyinyi hamjui chochote yani, au sio? Oa wanangu. Kuna mjinga kayakanyaga. Huyo fala kayakanyaga alafu kayakanyaga vibaya. Oa, ili kala moto mwanangu. Dakika za mwisho litakapomuunguza mwanangu yeye mwenyewe atashangaa tu. Oa, nitamfuata huko huko. Huyo fala tu afu mshamba mmoja tu. Oa, nitakuja kuwaletea taarifa wanangu.
Sawa Hanifa, mimi nimekuelewa. Ila nakuomba tutaongea kesho vizuri. Mimi nitakutafuta kesho, nitajua ni wapi tunakutana ili tuongee hilo jambo. Aya, sawa, haina shida.
Wewe tabia ya kukimbiana kule unakuja kuongea na simu huku imeanza lini?
Ah, samahani mke wangu. Hii ni simu ya mtu kutoka ofisini kwa kazini, sawa. Alafu nilijua labda kuna kitu cha muhimu anataka kuniambia, lakini issue yenyewe ambayo alikuwa ananiambia sio muhimu wala nini. Kwa hiyo nafikiri nitaenda kumalizana nayo tu kesho nikienda kazini.
Hata kama simu ya ofisini ndio utoke uje kuongelea huko. Hiyo tabia imeanza lini? Mimi ndio mara ya kwanza naona leo.
Ah, unajua pale wewe ulikuwa umelala. Alafu mimi nikaona kukuamsha pale itakuwa sio kitu kizuri kwa sababu mimi najua siku ya leo umechoka sana. Na ndio maana nikakuacha pale upumzike ili mimi nije niongee huku ili nisikudisturb. Ila naomba unisamehe kama nimekosea.
Hata hapo umenisumbua. Kwa sababu nilipokuwa nimelala nilikuwa na usingizi mzuri, ila umeukatisha usingizi wangu. Kwa hiyo twende ukanitafutie usingizi.
Kuhusu hilo hata usijali. Twende.
Haya mwenzetu. Tangu lini wewe unafanya usafi humu ndani mpaka leo ya pili?
Mke wangu, unajua fika mtu ambaye anapaswa kufanya hizi kazi ni Aisha. Lakini kwa sasa Aisha hali yake sio nzuri hata kidogo. Na ndio maana mimi nikaona bora nichukue ile jukumu la kumsaidia kufanya kazi. Pale ambapo atakaa sawa, basi ataendelea na majukumu yake. Na kitu kingine, nimeona mimi ndo nilibebe hili jukumu kwa sababu wewe nakujua vizuri sana. Hauwezi kufanya kazi za humu ndani.
Hata kama wewe hauoni kama unanidhalilisha. Hivi inaleta picha gani kama akija mgeni wangu afu akakukuta wewe unafanya usafi?
Nakudhalilisha? Nakudhalilisha kwa kitu gani labda? Hivi tangu mimi nikuoe, ulishawahi kufanya kazi za humu ndani? Tangia hapo mwanzo mimi ndo nilikuwa nafanya kazi za humu ndani. Hakuna hata siku moja ambazo wewe ukafanya kazi za humu ndani.
Au umesahau? Kipindi mama anakuja alikuwa ananiona mimi nafanya hizi kazi. Na ndio yeye akaja akachukua jukumu la kufanya kazi za humu ndani na akawa kama mfanyakazi. Iweje leo useme mimi nakutia aibu? Unataka kuniambia kwamba hichi ninachokifanya hapa mimi ni kigeni? Naomba unisikilize. Hebu naomba uondoke. Niendelee kufanya usafi niwahi kazini. Muda umeenda sana.
Naomba unisikilize kwa makini wewe mwanaume. Jana siku yangu ilikuwa nzuri sana, kwa hiyo usitaki kuniharibia siku. Yule dada ni dada wa kazi humu ndani. Kwa hiyo kama hawezi kufanya kazi ni bora aondoke. Na kitu kingine, una ajenda gani ya siri wewe na Hanifa ambao mimi sijui?
Mimi Hanifa sina jina naye yoyote ile. Ila kuna siku alinipigia simu akaniomba kwamba anahitaji nimtafutie kazi. Na nipo kwenye hizo harakati za kumtafutia kazi. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Hilo ndo ambalo mimi sitaki kulijua. Kwa nini jana nilikuta unaongea naye kwenye simu na nikakuuliza ukanidanganya kwamba ni mfanyakazi mwenzio?
Mimi sikukudanganya. Lakini nilishindwa kukuambia ukweli kwa sababu naamini ningekuambia ukweli kuna vitu vingi sana ungeniuliza. Alafu ilikuwa ni usiku na muda umeenda sana. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile cha siri zaidi ya hicho ambacho mimi nilichokwambia.
Sawa. Ametuma meseji huko. Anasisitiza sana muonane. Lakini mimi nitaenda kuonana naye kabla yako. Unaweza kumjibu.
Ehe, haya wapi? Njoo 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 njoo. Unakimbia deni? Njoo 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 njoo. Njoo, unajishikashika kitu gani? Una mpango gani na hela yangu? Una mpango gani na hela yangu? Umekopa mwenyewe, kulipa hautaki. Una mpango gani na mimi? Nimekukopesha yeye saizi mwezi wa 3 tangu yangu ukope. Unaingilia kushoto, unaingilia kulia, kulipa haulipi. Vipi bibi wewe? Nilikukopesha kwa moyo wangu wote kama rafiki yangu, lakini ndio unavyonilipa hivyo shoga yangu kweli? Ndio kwenye kulipana kwenyewe huko hela yangu ina miezi 3, huu unaenda wa mwezi wa 4. Ah, kulikoni? Nataka hela yangu. Iwe kwa msiba, iwe kwa shughuli, hela yangu utatoa. Nataka hela yangu kwa herufi kubwa. Nimemaliza. Leo hapa hapalali, hapa kaliki mpaka hela yangu utoke.
Hapana udugu wangu, nisikize sasa nikwambie, mume wangu hajapata hela bado. Ila kipato mimi nakuletea. Na hizi jioni.
Mimi nilimkopesha mume wako, nilikukopesha wewe? Mimi si nimekopesha wewe, mume wako anaingiliaje? Au ndio kwangu kunikopa mume wako? Si ulikuja wewe mwenyewe? Mume wako anaingiaje? Kwanza mimi mume wako wenyewe simjui. Mimi ninakujua wewe, simjui mume wako. Kwa hiyo mimi nachotaka ni hela yangu. Au nakujazia watu hapa?
Mimi hela sina bwana udugu wangu. Nishakwambia subiria baadaye.
Yaani leo wewe mimi leo nachotaka mimi tu hela yangu. Unakimbia eh? Nitakukomesha. Leo yani leo ama zako ama zangu. Hata usiku wa manane nitakujia mbwa wewe. Hapa ndakumwambia Abiba Chogole na ndakufuata huko huko na vigoma dada. Upo? Kaa ukijua leo yaani leo umenichokoza leo. Utaniona vizuri. Mimi ndo naitwa Ashura, upo eh? Yaani sikuogopi kwa lolote. Ni utalipa hiyo hela. Nyama ndogo kukopa tu kulipa. Nitakukomesha leo. Unijui kumbe?
Za asubuhi.
Salama kaka, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naona unapata chai hapa.
Ndio kaka. Asante sana kwa chai.
Ah, usijali. Kwa sasa hivi ni jukumu langu pia na wewe kukufanyia vitu kama hivi, kwa sababu kutokana na hali yako ambayo uko nayo sasa hivi sio nzuri hata kidogo. Kwa hiyo mimi nitakusaidia hadi pale utakapokaa sawa, basi utaendelea na majukumu yako.
Kwa sasa kama najisikia niko sawa, kwa naomba baadhi ya kazi zingine na kusaidia kufanya.
Hapana, bado haujakuwa sawa hata kidogo. Unasema hivyo kwa sababu umepata tu afadhali ya hii siku moja, ndio maana unasema kwamba upo sawa. Lakini kiuhalisia bado unaumwa sana. Na lazima tufuate vile ambavyo daktari alivyosema, kwa sababu tunaweza tukaja tukakiuka tukafanya vitu vya ovyo, mwisho wa siku ukapata na matatizo zaidi ya haya ambayo uko nayo sasa hivi.
Asante sana kaka kwa kunijali. Sio hata nikulipe nini ambacho kitakachofikia upendo wako kwangu.
Wewe umefanya vitu vingi sana kwenye hii nyumba, na vitu vikubwa sana, kiasi cha kwamba kila nikikaa nikifikiria naona kabisa kwenye familia tumeongeza mtu mwingine. Sikuchukulii kama ni mfanyakazi, ila nakuchukulia kwa sasa kama ni mmoja ya watu wa familia katika hii nyumba. Kwa hiyo kuwa na amani, wala hupaswi kunishukuru sana kiasi hicho.
Asante sana. Nimefurahi sana. Hata sasa hivi najisikia ni mtu katika watu.
Kuwa na amani. Sawa basi, acha mimi niwahi kazini. Ila unatakiwa makini sana katika hii nyumba kwa sababu dadako pia ametoka na mimi kama hivyo ndo natoka naenda kazini. Kwa hiyo kama dada yako atawahi kurudi kabla yangu, naomba unipigie simu unipe hizo taarifa.
Sawa kaka, kazi njema.
Sawa, baki salama.
Sawa.
Mbona unaonekana kama upo sawa? Una tatizo gani? Au mke wangu amerudi amekupiga?
Hapana kaka.
Kuna nini sasa kimekukuta? Au umepokea taarifa za msiba kutoka kwenu?
Mama yangu anaumwa sana. Leo alivyokuwa shambani alidondoka ghafla, akawaishwa hospitali na mpaka sasa hivi hajazinduka. Na kwa mujibu wa daktari amesema figo zake zote zimefeli. Anatakiwa kufanyiwa operesheni haraka sana ili kuokoa maisha yake.
Pole sana. Ila kuwa na huzuni hivyo au kuwa na mawazo sio solution ya tatizo lako. Mimi najua kinachokuumiza zaidi hapo ni hiyo pesa kufanyia operation mama yako. Ila mimi nataka nikutoe hofu. Kuwa na amani. Hiyo pesa mimi nitakupatia.
Unachosema ni kweli kaka?
Ndiyo, sasa kwa nini nikudanganye kwenye matatizo kama haya?
Samahani sana kaka Sarungi.
Usijali. Uongea na ndugu zako, alafu waambie ni kiasi gani ambacho kinachohitajika. Baada ya hapo utanitumia namba zao niwatumie hiyo hela.
Shukrani sana kaka. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa na moyo huo huo. Na kuombea kwa Mungu kipato chako kiongezeke mara mbili.
Amina.
Samahani kaka, naomba nikuulize kitu.
Sawa tu, niulize.
Mbona leo umewahi kurudi kazini?
Kazini nimeomba ruhusa ya wiki moja, ili mradi kipindi hichi ambacho wewe haupo sawa niweze kukuangalia. Kwa sababu najua fika mimi nikiwa simo humu ndani lazima utapata shida sana. Na ndio maana nikaona bora tu niombe ruhusa ili baada ya wiki moja nafikiri utakuwa tayari umeshakuwa sawa, utaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Kaka, vitu unavyovifanya najihisi kabisa na deni kubwa sana kwako. Mimi nazidi tu kusema asante.
Hivi ni vitu vya kawaida sana, na siku zote wanadamu tunapokutana na matatizo kama haya ni vizuri pia kusaidiana. Kwa hiyo haina haja kunishukuru sana. Mimi nafikiri hapa sasa hivi acha tu nikakuandalie chakula upate na matunda kidogo, baada ya hapo ili uweze kumeza dawa.
Sawa kaka, nashukuru.
Usijali, tupo pamoja.